Ndoa, oh ndoa,
Ni zawadi toka kwa Mungu,
ila ndoa
ina changamoto nyingi.
Pata mafundisho ya ndoa
Naye Bishop Peter Rioba
kila siku ya Jumatano
saa 1:30 jioni,
Facebook, TikTok, WhatsApp,
YouTube andika Bishop Peter Rioba,
Ukiwa na swali ya ndoa
uliza utajibiwa. Hey.
Hii ni mafundisho ya ndoa.
Wapenzi watazamaji, na wakaribisha wote kwa kipindi cha somo la ndoa, na anayekukaribisha kwa kipindi cha somo la ndoa si mwingine bali ni wako Askofu Peter Rioba. Na kabla ya kipindi tuombe. Mfalme, na kushukuru, sante kwa sababu ya jioni hii ya leo, sante kwa sababu ya neno lako ambalo tunaenda kusikia. Tubariki wote katika jina la Yesu, amen. Kipindi kilichopita nilikuwa nazungumzia mambo ambayo yanatusaidia ndoa zetu zikadumu na kuendelea kuwa na amani. Leo nataka niliongea mambo mengi jinsi kataja kama kuwa na msamaha, msamaha uwepo unasababisha ndoa inadumu. Nikazungumzia juu ya heshima, jinsi heshima inakuwepo ndoa inadumu, na nikazungumzia juu ya upendo. Leo nataka nizungumzie juu ya kitu hiki kinachoitwa kutunza, kutunza ama kumtunza mtu. Nataka niongelee sana hilo neno, maana ni la muhimu sana. Watu wengi hawajui kwamba ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu wengi wamekuwa don't cares. Yaani unakuta mtu ana mke lakini hajali hata vile anavyoishi, hajali chenye anakula, hajali vile atavaa, hajali, yani ameamua kutokujali. Na vile vile mke hivyo hivyo. Lakini leo nataka Bwana azungumze na sisi ili tuwe watu wa kujali. Tusome maandiko kwa kitabu hiki cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wake wa 8. Inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Sikiliza mtu wa Mungu, maandiko yamesema kwa hicho kitabu cha Timotheo wa kwanza kwamba mtu yoyote, sikiliza, ni mtu yoyote, awe askofu, awe mchungaji, awe waziri, awe mbunge, awe mkulima, awe mwalimu, mtu yoyote asiyewatunza wa kwake. Tena maandiko yanasema hasa wale wa nyumbani mwake. Biblia inasema kwamba yeye ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Hebu sikiliza vile maandiko yanasema. Yaani unaweza ikawa hata unaenda kanisani, lakini kama hutoi huduma ya kutunza watu wako, wewe ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Hebu nianze hivi. Wewe mwanaume kwa nyumba yako unatunza mke wako? Hilo ni swali na kuuliza. Je, unamtunza? Pengine utaniuliza, askofu, nimtunze namna gani? Hebu tuje katika hali ile ya kutunza tu mtu. Hebu angalia, mtu alifaa atunzwe mpendo. Chukua mfano hata magari haya ambayo tunanunua, hata gari hizi ambazo tunanunua na kutumia, kama huwezi kuitunza, in fact hata iwezi kumaliza mwaka. Kuna watu walionunua gari za zamani mpaka hata zingine KBU, zingine hata KBD, lakini ukiziangalia na wenye walinunua juzi hapa KCD, huwezi ukalinganisha, zilisha kongorotoka kama haitunziki. Hata mimi niko nayo ya KBU, lakini utafikiri tu hiyo gari haijawahi pigwa rangi, iko vile vile ilivyoletwa. Lakini angalia, kuna wenye wamenunua wamegonga gonga kwa miti. Unajua ndivyo hata watu wanagonga gonga wake zao, gonga gonga, wengine wanagonga gonga mangumi hapo. Sasa unakuta mwanamke kwa msichana tu wa 30 years anakaa kama mumama wa miaka 70, ametolewa mpaka na meno, hana meno, megongwa mpaka jicho lingine limekaa namna hii. Nilienda hospitalini siku moja kuona mtu, nikakuta dada mmoja pale amelimwa rungu, jicho limetoka, kumbe jicho hili ni kubwa, limetoka limekaa kama mpira nje. Sasa ukimcheki mpaka unashituka kwanza, huyu ni mtu ama namna gani? Rungu amelimwa, na nikaambiwa mwenye amemlima hivyo ni mume wake. Sasa Hiyo ni kama ni gari ambayo ni mpya, lakini imeharibiwa kwa sababu ya kutokutunza. Hata tuchukue tu hizi gari, tunazitunzaje? Unaipeleka gareji, kama kuna kitu kimeharibika inarudishiwa, unabadilisha oil. Na unajua leo hii lazima maoili yabadilishwe. Maoili kuna namna nyingi ya kubadilisha hizo oili. Mavazi ambayo mke wako alikuja nayo mpendo, yanafaa yabadilishwe. Ununue mavazi mapya, mke akae smart, hakuna mtu mbaya. Wewe peleka hata hizi gari garage hata imeanguka, inafanywa panel beating. Na hii panel beating ambayo tunafanya kwa wake zetu ndio hiyo kutunza, matumizi mazuri, kuongea vizuri, kukaa na mtu na amani. Hiyo ni kutunza mtu, lakini sio kupiga mtu. Maandiko yametuambia hapo kwamba kama huwatunzi watu wa kwako, yani wewe ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Unajua kuna watu mpendwa kabisa ambaye niliwaambia siku moja kwamba kuna watu hawana habari kwamba hata shopping inafanywa kwa nyumba. Na kama alifanya mwaka jana, yeye anakaa tu na hiyo mwaka jana. Wengine wakijitahidi anunue dagaa gorogoro moja one week, sasa inakuwa ni wimbo. Akiambiwa tu sasa hatuna kitu kwa nyumba, ile dagaa imeisha, ile mnatumiaje dagaa? Sasa kuna shangaa kweli jamani, dagaa Jumatatu, dagaa Jumanne, dagaa Jumatano, kweli hiyo kweli. Hata wewe huwezi ukajiongeza kwamba hiyo ni dagaa Jumatatu, dagaa Jumanne, dagaa Jumatano, kweli hiyo kweli. Hata wewe huwezi ukajiongeza kwamba hiyo hata ni ujinga unaongea. Kwa sababu ya kutokuelewa. Sasa unakuta watu wanakaa kwa nyumba, yani ni shida tupu, na ndio maana ndoa nyingi hazidumu. Kwa sababu unakuta mtu mwingine ndoa yake hapa anatunza mke wake, ama kama ni mwanamke anatunza mume wake. Unajua hata waume nao pia wanafaa kutunzwa. Unapikia mume wako kwa wakati. Mtu ukimpata hata mwili kweli unakaa sawa, nguo unamsafishia kweli kabisa, hata akitokelezea kweli ni mwanaume wa watu. Unajua hata sisi wanaume wengi hatuna habari. Unaweza ukakuta ni wachache sana hata kubadilisha nguo. Yeye ataamuka na hii leo, kesho nampata na hii tu. Yeye anachokijali ni kwamba mkate unaingia. Sasa mama, usipokuwa hapo, umtunze hata mume wako, hata kumbadilishia mavazi. Mwambie tafadhali Baba John, leo vaa hata hii nyekundu at least. Lakini sasa kama una hiyo habari, wengine wanaacha waume hapo mpaka, ndio maana unaona hata waume wengi si kawaida yao kula hata hotelini. Ni kwa sababu gani? Pale nyumbani hata kama amefanya shopping, mama hana habari kwamba huyo mtu anafaa kula, mama hana habari huyo mtu anafaa hata kupata kitu kizuri. Sasa kwa sababu hiyo mtu anatafuta mahali ambapo anaweza akatunzwa, mahali ambapo anaweza akajaliwa, mtu akamjali. Na unajua Biblia imetumia neno mtu, na mtu ni wewe mpendwa, mtu ni mimi, mtu anaweza akawa mke, mtu anaweza akawa mume. Lakini maandiko yamesema hivi, asiye, na amesema wazi, asiye watunza wa kwao ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Kuna watu wengi tunachangamkia watu wa nje. Hata wewe unayeniangalia, hebu fikiria ni lini ulifanya shopping nzuri kwa nyumba yako, ni lini ulifanya mwisho? Kuna watu wengi hawana habari. Niliwaambia siku moja kwamba mtu analia anataka ugali na nyama, na hiyo nyama haileti. Nikaona dada mmoja amepost, alisema kitu ambacho hata niliona kabisa ni ukweli. Akasema hivi, wewe shopping huleti, wewe hata sukari hununui, wewe hata chumvi hununui, na hapa nje unakazana watoto wa kufanane. Na unakuja mtu ameleta shopping, mama amepika nyama, haujui mahali ilitoka, na wewe unakazana hapa kwamba mtoto akufanane. Huwezi ukajiongeza huyu mtoto alitoka wapi ambaye anakufanana? Maana hata shopping hufanyi. Na hiyo nyama ulikuwa unakula, ulijua ilitoka wapi? Ulijua ilitoka wapi? Hilo ndio swali. Wapendwa, ninamalizia hapo nikisema kutunza familia ni kitu cha kibiblia. Kutunzana kwenye ndoa ni kitu cha kibiblia. Na tutaongea zaidi na kwa kipindi ambacho tutakuwa tunakuja wakati mwingine nitakuja nikuonyeshe tena kitu kingine ambacho kinasababisha Ndoa ikadumu. Leo nimemalizia kwa hilo neno, tunzana. Mtu yeyote asiyemtunza wa kwake, yani hasa yule wa nyumbani mwake, ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Uko hapo nasema, Askofu Peter, ni kama ni mimi ulikuwa unaongea na mimi. Hebu tuombe na wewe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, napenda nikushukuru kwa sababu ya mpendwa mtazamaji ambaye amenisikia na ambaye amesikia neno lako. Bariki hili neno ambalo Bwana nimelinena, likawe la kutufaa, likawe la kutuinua. Asante Bwana, hata huyu ndugu, hata huyu dada, ongea na yeye, badilisha mawazo yao, wakawa ni watu ambao watajiheshimu na hata kutunzana kwa nyumba. Kwa jina la Yesu ninaomba hivyo, amen.